Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji, mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na hapa tuna swali kutoka kwa ndugu yetu, ameliuliza swali zuri ambalo nami nimeona ni vyema nikalijibu. Ndugu yetu ameuliza, je, ni halali au ni inafaa kwa mtumishi wa Mungu mchungaji kupokea sadaka kutoka kwa mtu ambaye labda biashara zake ni kama vile mmiliki wa baa, ni kama vile mtu mwenye gesti? Yes, nafikiri unaelewa nikisema hivyo, mtu mwenye hoteli au biashara yake, au tuseme mtu huyu labda yeye ni mfanyakazi wa kiwanda kinachotengeneza pombe, hususan labda viwanda hivi vya bia, viwanda vya pombe kama vile konyagi. Lakini huyu mtu kaleta sadaka yake kanisani na ameileta hii sadaka. Je, ni halali kuweza kupokea sadaka ile kwa mchungaji au mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo ndio majibu ametaka, na mimi nitayajibu kutokana na vile Biblia inavyosema, kwa sababu majibu haya sio ya kwangu kutoka kichwani kwangu mimi, hapana. Ninajibu kwa mujibu wa Biblia ni nini inachokiongea, kwa sababu watumishi tunaweza tukawa tuna propaganda nyingi sana kwa namna ambavyo mtu anaweza kawa anaongea labda kutokana na mitazamo yake lakini hapa naongelea kutokana na mtazamo wa kibiblia juu ya hili. Huu mtazamo wa kibiblia uko namna gani au ukoje? Sasa kwa mujibu wa Biblia ni halali kupokea sadaka ya huyu mtu, na nitakuonyesha mifano. Nitakuonyesha mifano kabisa ndani ya Biblia, kwa sababu mimi sitaki kuongea tu bila hivyo. Nitakuonyesha mifano ndani ya Biblia. Lakini tuna tatizo moja, hasa watu ambao tunajiita ni Wakristo, tunataka kujitenga na ulimwengu. Yaani tuko duniani lakini tunataka kujitenga na dunia. Sio mbaya, yani kujitenga na dunia kwa maana ya kuacha maovu, kuacha dhambi, it's okay. Lakini tunataka kujitenga as if sisi huwa hatuishi huku duniani. Ndio matokeo yake. Sasa nitakuambia kwanza, nitaanza na andiko moja hapa kitabu cha Mithali, kabla sijaenda kwa watumishi waliokuwa wanapokea sadaka za namna hii, kwa sababu mtu anapoleta sadaka yake, ninaamini kupitia ile sadaka ndio inabidi mtu huyu aweze kubadilika kutokana na kile alichokuwa anakifanya. Kuna kanisa moja mimi nimewahi kushuhudia, mtu alileta sadaka yake, ni muuzaji wa baa, lakini akasema nimeleta sadaka yangu. Mchungaji aliipokea ile sadaka na akamuombea apate kazi nyingine, na kweli ndani ya siku chache yule mtu akapata kazi nyingine, kwa sababu kazi ya ubamedi nafikiri mnaelewa nyinyi wenyewe ni namna gani ilivyo. Lakini alileta ile sadaka akidai kuwa mchungaji, uniombee ili Mungu anifungulie milango ya kazi nyingine, na kweli mchungaji akamuombea na akafunguliwa milango ya kazi nyingine. Lakini naomba hapa nikusomee kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 22. Mithali 13:22 inasema, mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Okay, sio pointi yangu. Sasa B yake inasema, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Sasa nafikiri unanielewa nikiongea hivyo. Sijui zile fedha tutazichukuaje kama wao hawajaleta huku sadaka, alafu mtu mwingine umsikie anasema sio halali kwa mchungaji kupokea au mtumishi wa Mungu kupokea sadaka kutokana na kazi ya huyu mtu, au mtu ni mmiliki wa baa, kitu kama hicho. Lakini mtu wa kwanza kabisa kuanza kupokea sadaka za namna hii alikuwa ni Yesu Kristo. Maana tuongelea hapa Agano Jipya hapa. Nikienda kule kwenye Agano la Kale ndio wako wengi, unajua mpaka madhabahuni walikuwa wanaleta mpaka sadaka za vinywaji. Hilo uwe na makini nalo. Walikuwa wanaleta mpaka sadaka ya kileo inaletwa madhabahuni. Nishangaa sana, mwaka fulani niliendaga Kenya Mombasa. Kenya Mombasa pale mtu ameleta sadaka yake, ameleta gunia la mirungi. Nilishangaa mirungi, kwa sababu nchini Kenya ukumbuke mirungi wao sio haramu kama nchi ya Tanzania au mataifa mengine, lakini Kenya wao ni halali tu. Na nafikiri sheria hii ilipitishwaga wakati wa rais aliyekuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki. Nafikiri ndio hivyo, maana yeye alisema kuwa sasa kama watu na tunaweza tukapata fedha, si bora tu watu waruhusiwe tu. Kwa hiyo kule wakawa wanafanya hii biashara, amini wanalima tuseme.
Wanalima hicho kilimo. Kwa hiyo ikawa sasa, nikashangaa pale kanisani likaletwa gunia la mirungi, limeletwa kanisani. Nikauliza, jamani, ni vipi? Wakasema hili gunia linapelekwa sokoni, linaenda kuuzwa, zinabadilishwa, zinakuwa fedha kurudi kanisani kwa ajili ya matumizi ya kanisani. Nikasema kweli wenzetu basi hao wameenda mbali zaidi kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa huyu Yesu Kristo ndio alikuwa mtu wa kwanza kwanza kupokea sadaka ya namna hii. Mtakumbuka kuna mwanamke yule aliyekuwa anaitwa Mariamu Magdalena ambaye kazi yake ilikuwa ni ya ukahaba, na Biblia inasema kuwa Yesu Kristo alimtoa mapepo 7 ya uzinifu au ya uzinzi huyu mwanamke. Lakini mwanamke huyu hakuja mikono mitupu mbele za Yesu Kristo, alikuja na sadaka, na sadaka ile ujue imetokana na kazi alizokuwa anazifanya. Na baada ya pale, baada ya ile sadaka, huyu mwanamke akapona kabisa kutoka kwenye shida yake. Sasa swali linakuja, kama Yesu Kristo angeikataa hii sadaka, huyu mwanamke angefunguliwa namna gani? Naombeni mnijibu, huyu mwanamke angefunguliwa namna gani, ndugu zanguni? Kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 3 mpaka wa 5. Marko 14 mstari wa 3 mpaka wa 5. Inasema, naye alipokuwako Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Anasema palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Yaani hawa watu wamechukizwa kwanza, kwa sababu hii ni Marko, lakini ukienda kwenye kitabu cha Mathayo kinaelezea hata huyu Simoni mkoma, kwa sababu alikuwa ni Farisayo, kinaelezea kuwa huyu Simoni mkoma moyoni mwake akaanza kuwaza, akasema huyu mtu angekuwa ni nabii wa Mungu huyu, huyu kanjanja huyu. Yaani Simoni mkoma anamuwazia Yesu Kristo, asema laiti kama angalikuwa ni nabii wa Mungu huyu mtu angejua kuwa huyu mwanamke ni kahaba. Lakini Yesu akiyajua mawazo, maana yeye ni nabii mkuu wakati huo yuko duniani, akiyajua mawazo haya akamgeukia akamwambia Simoni, alimweleza manake ile sadaka amefanya nini? Ameikubali. Na mstari wa 5 unasema, maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Kama leo hivi ambavyo watu wanaweza wakanung'unika sana sana sana, lakini huyu mwanamke kumbuka, alikuwa ni kahaba. Nitakupitisha kwa mtu mwingine tena. Mtu mwingine nafikiri kitabu cha Yohana sura ya 8 pale. Huyu mtu alikuwa ni akida wa Kirumi, wa kikosi cha Warumi. Kimsingi Warumi na Wayahudi walikuwa hawachangamani hata siku hii, hata siku moja, kwa sababu Warumi kwa Wayahudi walikuwa ni wanaharamu. Warumi kwa Wayahudi walikuwa ni watu hawastahili hata kidogo. Lakini sadaka aliyokuwa ameitoa huyu akida, huyu mkuu wa kikosi, unaambiwa kuwa wakati kijana wake anaumwa, alituma watu waende kwa Yesu wakamwambie yule akida anaomba umponye kijana wake. Na wazee wa pale, na yule mtu alikuwa ni mjanja, kwa sababu hakuja yeye, kwa sababu alijua hastahili. Yani huyu ni Mrumi, yani ni mtu wa mataifa, hastahili hata kidogo. Ndio maana akatuma wazee, jamani, nendeni mkamwambie master kuwa naomba nisaidie kijana wangu aweze kupona. Na unakumbuka wale wazee walikuja na statement wakasema, mtu huyu amestahili atendewe jambo hili kwa sababu huyu alitujengea sinagogi. Ni sadaka aliitoa. Hiyo sadaka aliitoa kutokana na nini? Kutokana na kazi yake, ambayo kazi yake kwa mujibu wa Wayahudi ingekuwa ni kazi haramu hii. Kazi hii, kwa sababu kumbuke wakati huo Israeli inalipa kodi kwa Kaisari, Kaisari ambaye alikuwa ni mtawala wa Rumi, ambapo zile kodi zinazokusanywa pale na huyu akida, mnajua tena mambo ya maskari namna yalivyo, lakini unagundua walikuja wakachukua huyu kutumia hizo hizo fedha ambazo anazipata katika kazi yake, akaenda akajenga sinagogi. Ndio maana hawa wanakuja kwa Yesu Kristo wanasema, mtu huyu amestahili umtendee jambo hili kwa sababu yeye ni mtu ametujengea sinagogi. It means ilikuwa ni sadaka ndiyo iliyokuwa inaongelewa, pasina kujali mazingira ya sadaka ile yalipatikania wapi. Lakini na mtu mwingine ni Kornelio, kwa sababu naye alikuwa ni akida pia vile vile Kornelio. Kwa hiyo sadaka zake hizi alizokuwa anazitoa amezipataje pataje sisi hatujui. Lakini Biblia inasema sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Mungu huwa hakatai sadaka.
Kwa hiyo ukiona kuna mtu anasema kuwa mimi siwezi nikapokea sadaka ya mtu mmiliki wa baa ameileta kanisani, ujue huyo mtu sijui, mimi sitaki kujua mambo mengi kutokana naye, lakini mimi ninachokiamini sadaka ile inabidi ipokelewe, ije ifanye kazi, yule mtu aombewe, kama basi ni Mungu kumbadilishia biashara, basi ambadilishie. Kwa ndio maana kwa namna hii tumepoteza watu wengi sana ambao hawa ndio wangekuwa funders wa kufandi hii God's Kingdom Government, ambao wangekuwa ni watu wa kusapoti kazi ya Mungu. Nafikiri unanielewa nikiongea hivyo. Nikupe mfano wa mhubiri mmoja nchini Marekani, lakini sasa hivi yeye ametwaliwa, ameenda kupumzika na Bwana. Anaitwa Jerry Savelle. Jerry Savelle ni mwaka huu ndo ameondoka. Sasa huyu mhubiri Jerry Savelle ni mwalimu mzuri, niseme alikuwa, kwa sababu sasa hivi hayupo, kwa sababu sio muda mrefu sana, kama mwaka huu 2024 ndio ametwaliwa, amefariki. Sasa yeye ni mwalimu wa masomo ya imani, na akifundisha imani anafundisha kweli kweli kuhusiana na imani mpaka unaelewa anachokifundisha ni nini. Sasa alikuwa anaelezea, anasema wakati fulani kule Marekani miaka hiyo ya kama 80 huko, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kama miaka 1980 kuja 1990 huku, anasema walipanga kwenye jengo moja, jengo lile ambalo wakawa wanalipa kodi. Sasa akatokea mwenye lile jengo akasema anataka kuliuza hili jengo, na ukumbuke pale wameweka ofisi ambapo ndio wanadili sasa na mambo haya ya ufalme wa Mungu, wameweka ofisi na nini, na yule bwana akasema, jamani, mimi nataka niuze ili eneo na ili jengo niuze kwa sababu kuna wateja ambao wamepatikana. Sasa wale wakamwambia, yeye huyu mhubiri akamwambia, hebu tunaomba utupe siku 5, sisi tutanunua ili jengo. Lakini anapoongea hivyo hana hata shilingi 100. Lakini akaamini kuwa kwa sababu yeye ni mwalimu wa masomo ya imani, akaamini huyu mhubiri kuwa huyu bwana akitupatia tu hapa basi sisi tutaweza kulinunua ili jengo na tunamwamini Mungu. Lakini kumbuka hawana hata shilingi. Jengo linauzwa dola 25,000. Dola 25,000 miaka hiyo ya 80. Kumbuke ni hela nyingi sana, na hauna hata shilingi 100. Hauna hata dola moja tuseme, maana tukisema shilingi ni huku kwetu, kule kwao hauna hata dola moja, lakini ni hivyo basi. Huyu mhubiri akawaita watendakazi akawaambia, jamani, tumuombe Mungu na Mungu aweze kutupa hizi fedha ili tuweze kulinunua hili jengo, dola 25,000. Wakaomba, wakashikana mikono na wakatumia kabisa lile andiko linalosema kuwa wawili watatu wakikusanyika kwa jina langu, wakiomba kwa jina langu, naye Baba atawasikia. Amen, amen. Siku ya kwanza hawajaona kitu, siku ya pili hawajaona kitu. Siku ya tatu huyu mhubiri anasema wakati yuko ofisini akapokea simu kutoka kwa mtu anampigia, akamuuliza ni Jerry Savelle hapo? Akamwambia ndiyo. Akasema sawa, mimi nafanya biashara na biashara zangu sio biashara halali, ni biashara haramu, na hizi biashara nadili na madawa ya kulevya. Na aliongea wazi kabisa, akasema nadili na madawa ya kulevya, lakini naona kama ni sijui ni Mungu, kuna sauti kutoka moyoni mwangu inayoniambia niweze kutoa dola 30,000 hapo katika huduma yako. Yule mhubiri akamwambia sawa, nitakupigia simu. Anasema ilivyokata ile simu akaanza kukemea kwa jina la Yesu. Yaani mtu anauza madawa ya kulevya anataka kutoa sadaka, hii sio Mungu kabisa na nini hii, akakemea kabisa. Alafu anasema wakati ameendelea kukaa, sauti ya Roho Mtakatifu kwa upole tu ikamsemesha, ikamuita Jerry, naye akaitikia naam. Ikamuuliza kuwa mmekuwa mkimuomba Mungu kwa ajili ya nini? Sasa tunamwamini Mungu kwa ajili ya dola 25,000 tuweze kulipia hili jengo hapa. Akasema aha, sasa kwa nini mimi Mungu ninaleta fedha alafu wewe unazitoa hizo fedha? Unazikataa hizo fedha? Sasa akaanza kuongea na Mungu akasema lakini hizi ni fedha haramu. Mungu akamwambia unaelewa nini pale mimi katika neno langu ile Mithali 13:22 ninaposema mali ya waovu imewekwa akiba kwa wenye haki, unaelewa nini?
Unaambiwa huyu mhubiri anasema alianza kutubu na akasema Mungu nisamee ili sikulielewa. Na hapo hapo akanyanyua simu akampigia akamwambia sawa, unaweza ukatoa hiyo sadaka yako. Alipotoa yule bwana ile sadaka, ndio hiyo hiyo sadaka ikaenda kwenda kununua lile jengo ambalo walikuwa wamemwamini Mungu kwalo, na lile jengo likawa la kwao mpaka hivi tunavyoongea. Na yule mtu baadaye alikuja akabadilisha biashara, akawa na biashara nzuri kupitia ile sadaka aliyokuwa ameitoa. Kwa hiyo mimi niseme tu kuwa mtu anamiliki baa, mtu sijui anafanya kazi kiwanda cha bia, mtu akileta sadaka yake kanisani lazima ipokelewe, na kupitia ile sadaka, kama ile kazi Mungu anaona anatakiwa atoke kule, Mungu mwenyewe anajua atamtoa kama alivyomtoa huyu mwanamke kwenye kazi yake ile iliyokuwa ya ukahaba, Mariamu aitwaye Magdalena. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ulikuwa nami mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson. Asanteni sana kwa kunifuatilia.